Kuna mkutano, mjadala ambapo watakuwa na discuss kuhusu mambo ya michezo, kwa sababu ni mambo ya michezo sana, kwa sababu ni AFCON. Kwa hiyo kama yeye ni content creator wa michezo, naye amechaguliwa kutoka Tanzania kwenda kuwakilisha katika mambo haya. Kwa hiyo inaonekana ni hatua kubwa ambayo amepata, kwa sababu kufanya tour Morocco afu ndio mji ambao unafanya AFCON sio kitu cha masiara kabisa.
Yeah, of course. Alafu pia Zero Brain ni of course ni content creator wa michezo, lakini ukipita kwenye ukurasa wake wa TikTok ndio sehemu ambapo anapandisha sana content zake.
Yeah, man.
Nimeangalia na followers kama milioni 17 point. Na unaambia ndo Mtanzania wa kwanza kuwa na followers kibao kupitia ukurasa wa TikTok, kupitia mtandao wa TikTok pia.
Yeah, Kibao. Na alishinda mwaka jana tuzo ya content creator bora wa sport nchini South Africa, yeah.
Wa sports. Na content zake nyingi ni za sports, mzee wangu.
Za sport na
Yaani like unajua kutoboa bwana, yani our content creators unaweza ukachagua kitu cha kawaida sana alafu watu wakawa wanakipenda.
Yeah, man.
Kwa sababu hata video zake, content zake nyingi zinachezea milioni na vitu kama hivyo. So it's like kama watu wanamu appreciate, wanamkubali. Umeshanisoma.
Na hii ni alarm kwa watu kwenye ma content creator Tanzania na ni wapo wengi ambao wanaibuka, wanakuja, wana creativity, kina Mr. Everything ambao tunafanya nao kazi, kina
Kina Obio pia, wewe ni mmoja kati ya content creator pia, mzee wangu, si ndio?
Kina wile anaitwa William Inki ambaye yeye anahadisia halisi tu kwamba storytelling kwamba nimeenda Kariakoo ilivyo.
Mpo na kina Kingo Master, eh?
Kingo Hunter.
Kingo Hunter pia.
Watu wengi sana.
Shout out kwake. Of course napenda vitu ambavyo vijana wanavifanya. Unajua sasa hivi TikTok ni mtandao ambao umeonekana of course kupata watu ambao wanakusupport ni simple like that, si ndio? Lakini unatengeneza content gani? Kitu ambacho mimi nakiona kwa sasa hivi, unaona mtu kama Zero Brainer huyu ambaye anatengeneza content za sports. Yeye ana base na sports tu, lakini angalia the way ambavyo amepata engagement kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. So I'm sure that kwamba kwa wewe ambaye pia unatumia mtandao wa TikTok, unajua kuna baadhi ya watu sasa hivi ulisikia TikTok nataka kufungiwa Marekani back in the days na baadhi ya nchi pia, ni kutokana na zile content ambazo zinatengenezwa. TikTok ni sehemu pekee ambapo hamna limitation sana za kutengeneza content.